Naam, mpenzi mtazamaji wa Adelinki Habari, pia tupo na chaneli yetu nyingine ya TBR24. Leo tukiwa kwenye kipindi chetu cha Jicho Letu, Jicho Leo la michezo na burudani, kwamba tukiangalia mechi ya jana, na pia nisisahau kumtambulisha mwenzangu, mchambuzi mwenzangu au mwanahabari nguli kabisa, anakwambia ni golikipa ambaye asiyefungika bila shaka, Jada Ibrahim. Na tukiangalia mechi ya jana, golikipa usiofungika, maana mechi ya jana bila shaka umeitizama na kuiona. Tukiangalia mechi yetu ya jana, hivi makosa ya Pamba Jiji jana uliona wapi?
Mechi ya jana makosa Pamba Jiji yalikuwa katika sehemu kuu tatu.
Ndio.
Nikisema sehemu kuu tatu kwamba kuanzia kwenye defense line, kwenye maeneo ya kiungo mpaka kwenda kwenye ushambuliaji. Timu ilikuwa haina mawasiliano mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu ya kiungo walizidiwa sana Pamba Jiji na Yanga. Yanga wali overload na Yanga wakubadilisha mfumo. Ule mfumo waliocheza nao na Prison ndio mfumo ambao walikuja kucheza nao Pamba Jiji. Kwa hiyo nilijua kwa mwalimu Francis Baraza kwamba itakuwa kwake ni nyepesi kutokana hawajabadilisha mfumo wowote Yanga, japokuwa tu walibadilisha baadhi ya wachezaji.
Lakini nikiangalia kwenye mfumo wa Pamba Jiji alipiga jana mfumo nyuma aliweka 3-5-2. Wewe huoni kama kulikuwa kuna mabadiliko katika mfumo wa Pamba Jiji?
Ndio maana nikasemaje, Pamba Jiji walikuwa wamepotea katika hizo sehemu tatu nilizosema.
Ndio.
Ndio maana nikaanzia katika defense, nikaanzia katikati ya uwanja na mbele ya sehemu ya ushambuliaji.
Ndio.
Kwamba Yanga waliwabiti sehemu zote hizo. Ukimwangalia Damaro pamoja na Duke Abuya walikuwa wanakupa kitu super, kwa sababu wao walikuwa wanatembea pamoja, walikuwa hawaachani umbali mrefu katika masuala ya kui-maintain team.
Ndio.
Walikuwa waachiane nafasi kubwa kwenye kukaba na kaba na kwenye kuanzisha mashambulizi pia wanaanzisha mashambulizi.
Na hata jana tuliona Damaro akaanza ile pasi ya mashambulizi akampasia Mohamed Hussein, Mohamed Hussein akapiga ndefu ikamkuta Okello, Okello akampasia Mudathir Yahya. Hivi mfumo wa Yanga ambao unaotumika kwako wewe unauonaje? Ni mzuri sana, huwa wanakuwa wategemei masteka?
Yaani hayo ndio nikasema ni masuala ya kiufundi. Masuala ya kiufundi, mwalimu anaangalia timu yake jinsi inavyocheza. Kwa hiyo anaangalia ni mfumo gani ambao utakuwa ni sahihi kwa mechi husika. Kwa hiyo kila mechi inakuwa na maandalizi yake na mfumo wake. Unamwangalia mpinzani wako yeye anakuwa anacheza vipi.
Ndio.
Kama nilimsikia Ally Kamwe baada ya kuisha kwa mechi.
Kwa mechi ndio.
Alisema kwamba tulichukua kwa muda mrefu kuifuatilia Pamba jinsi inavyocheza mwezi mzima.
Takribani mwezi mmoja.
Yani mwezi mzima tulikuwa tunaangalia kwamba Pamba sisi tunaweza kucheza nao vipi. Kwa hiyo walikuwa na tathmini Pamba jinsi ya uchezaji wao wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo wameanalysis vizuri ile mechi na wameangalia timu ya Pamba inavyocheza na wameangalia wachezaji wake. Yaani nahisi katika huo mwezi mzima walimpitia mchezaji mmoja badala ya mwingine, uwezo wake na madhaifu yake. Kwa hiyo kwa kifupi mwalimu wa Yanga alikuwa amepanga darasa lake vizuri.
Ndio.
Kwa kifupi alicheza mechi vizuri. Kwamba hata ukiona ile pasi ambayo alipiga Mohamed Hussein Tshabalala, alipiga nyuma mgongo wa mabeki. Huo ni udhaifu, kwa sababu hapo tayari kwamba mwalimu kuna kitu alikitambua kwamba hawa Pamba ukisema upige pasi nyingi kuwafikia inakuwa ni ngumu. Cha kufanya wao si wanataka kubishana na sisi, tutumie tu nafasi ya kupiga mipira mirefu. Tunapovuka tu katikati ya uwanja, tupige mipira mirefu, tupige nyuma ya mgongo wa mabeki, inakuwa ni rahisi kuifungua safu ya ulinzi ya nani ya Pamba. Katikati walikuwa shai overload. Wame overload wale watu wawili Duke Abuya na nani na Damaro walikuwa wanacheza aggressive sana na walikuwa wanacheza kwa kupeana nafasi.
Ndio.
Kwa kupeana nafasi. Ndio maana ukamkuta James Mwashinga pamoja na Kevin Nashon walikuwa wamezidiwa. Wamezidiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya nani Mudathir Yahya alikuwa sio kwamba yeye ndo alikuwa tu juu muda wote. Sometimes alikuwa anarudi hapa ndani kuja kuongeza nguvu. Ila timu inapokuwa imechukua mpira unamwona ashafanya movement ya haraka sana kukimbilia golini.
Ndio.
Ndio maana hata mechi iliyopita umemuona yeye kufunga kwake Mudathir Yahya ni jambo jepesi sana, kwa sababu anakuwa tayari ashaingia ndani ya box na alikuwa anapishana na nani? Na Allan Okello. Tofauti na mechi iliyopita Allan Okello alikuwa anacheza inside 10. Huku pembeni alikuwa anacheza Buba, lakini jana umemwona Allan Okello akicheza upande wa pembeni, alikuwa mwiba mchungu sana.
Kwa upande ule.
Na hata hivyo jana Allan Okello aliondoka na assist kama mbili za zote za goli nafasi.
Sio assist mbili, alifanya assist tatu za pasi. Na tuseme zile assist tatu za pasi kwa sababu magoli yote matatu yametoka mguuni kwake.
Kumbe goli la tatu ile lilitoka assist kwake, kwa sababu tulimuona Max Nzengeli ndo akishinda.
Alipiga kisigino Allan Okello Starboy.
Ndio.
Ndio ikamkuta Max ile pasi. Max akaingia nayo.
Au pengine kocha wa Pamba Jiji labda pengine aliona tayari Yanga ni watu ambao mfumo wao wanaanzia mashambulizi yao katikati, ndio maana akaamua kuweka wingi mkubwa sana pale kati.
Yaani mfumo wake mwalimu Francis Baraza sio kama umebadilika sana. Haujabadilika sana. Ila alichokuwa anachokiangalia yeye kwamba alikuwa na uwezo wa kupishana na Yanga. Kitu ambacho Yanga alikuja kitofauti kabisa.
Ndio.
Umeona, akawa anashindwa kabisa hata jinsi ya kupita. Na alikuwa anategemea sana mipira yake kupiga kwenye wings za pembeni. Lakini ilikuwa haifiki ile mipira kwa wakati kutokana na Yanga waliwanyima muda kukaa na mpira.
Ndio.
Kitendo kile cha kupiga pasi ya kwanza ya pili, Yanga washafika kwa haraka kwenda kupokonya mpira. Kwa hiyo ndio kilichomtoa mchezoni Francis Baraza.
Ndio.
Na kipindi cha kwanza walipoteana kabisa. Kipindi cha pili kidogo at least alipofanya sababu ya kumuingiza Zabona Mayombya pamoja na mwenzake yule, kidogo ukawa mfumo umebadilika, ukawa hata mabeki wa Yanga walikuwa wanapanda kwa umakini tofauti na mwanzo. Kidogo kuna pressure ilipungua.
Na jana kwa mpira uveisha, kocha bwana amnyoshea kidole Allan Okello kwamba inavyoonekana msimu ukiisha au Pamba Jiji anaweza akaweka mzigo Yanga wamchukue Allan Okello.
Na inawezekana kwa sababu yule ni mchezaji, na kama Pamba Jiji watakuwa na msuli huo wa kwenda kuweza kuvunja mkataba wa Allan Okello, sawa.
Kwa hiyo unamaanisha yani Pamba Jiji hana msuli wa kuvunja mkataba wa Allan Okello?
Kwa hiyo sidhani, kwa sababu mkataba wa Allan Okello unaonekana ni mpunga mzito. Kwani hata kumuona engineer kwenda kule Uganda mpaka kumchukua yule mtu.
Ndio.
Ulisikia hapa kelele kelele.
Ndio.
Wapinzani walikuwa wanalalamika yule mtu tumemfuatilia kwa muda mwingi sijui na nini na nini. Unaona? Kwa hiyo sio kitu rahisi kama unavyofikiria.
Ndio.
Sio kitu rahisi.
Tunakuja mechi za leo kwamba Simba na TRA, kwako wewe unaionaje?
Simba na TRA. TRA ni mwenyeji, alafu mechi imepelekwa Arusha hiyo. Sheikh Amri Abeid.
Ndio.
Hiyo ni mechi sio rahisi na ni mechi ambayo itatupa mechi ambayo tunaitarajia kwa sababu ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri. Kwa sababu tunahitaji kuona mechi nzuri. Kila mtu anatamani kuona burudani, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo TRA wamejionyesha katika hizi mechi zao za karibuni walizocheza.
Ndio.
Hata ukiangalia walipocheza na bingwa mtetezi, wameonyesha kitu, si ndio? Hata ukiangalia walipocheza na Singida kuna kitu pia wamekionyesha.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Chobwedo.
Nampata.
Chobwedo mtu huyo wenyewe wanasema ni mwendo kasi.
Ndio.
Ana vitu vingi. Alafu kuna Dennis Nkane. Alafu pale kuna mtu mmoja anaitwa Zamiru, nani Yasin.
Yasin Mzamiru.
Yasin yule alitokea Simba. Yule mchezaji yuko pale na anafanya vizuri tu kwa sababu Simba alikuwa hapati nafasi. Alikuwa anaonekana kwamba huyu kama toleo lililopita, wakati wake ushaisha, lakini pale TRA Mzamiru Yasin anafanya vizuri, kiwango chake kimerudi katika standard ile ile.
Ndio.
Yaani utashangaa huyu mtu kweli alikuwa anakaa benchi pale Simba na anaonyesha vizuri. Kuna mchezaji mwingine katoka Simba pia anaitwa Chamou Karaboue.
Ndio.
Yuko pale. Kwa hiyo ni timu ambayo TRA inayo ina professional na ni timu ambayo ishaonyesha ina ugumu.
Ina wachezaji wengi, lakini na TRA wamemuuza Chama kwenda Simba.
Ina nani?
TRA Chama kwenda Simba.
Wamemuuza? Chama kuaga TRA.
Alikuwa Singida.
Alikuwa Singida. Kwa hiyo TRA ni timu ambayo inajionyesha kwamba ina maprofessional na wachezaji ni wazoefu ambao washawahi kucheza mechi za kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi ngumu na hata kocha ni anaitwa Etienne Ndayiragije ambaye ashawahi kuifundisha Taifa Stars. Na ana historia nzuri tu, ana rekodi nzuri. Kwa hiyo ni kocha ambaye naye ni fundi katika mifumo na ana mbinu vile vile. Kwa hiyo sio mechi rahisi. Sio mechi rahisi kabisa.
Na tukiangalia kwa msemaji wa TRA Kwamba alisema Simba waje kwa kujitahadhari, wasipojihangaria au wasipojitahadhari kwamba wataacha pointi, kwamba wameshaona kuna mapengo madogo madogo ya kuanza kuyaonyesha sasa makali yao TRA.
Hayo ni maneno ya wasemaji. Msemaji siku zote kazi yake ni kuisemea timu. Yeye hachezi, si ndio? Ila wachezaji ndio wanacheza klabu, benchi la ufundi, wao ndo wanapangilia mechi na wanajua mwalimu aingie na mfumo gani na mtu gani anayemkabili mbele yake. Kwa hiyo hayo ni maneno ya msemaji. Lakini tahadhari pia ni muhimu kwa sababu Simba asimchukulie TRA underdog, japokuwa tayari ana wachezaji wazoefu. Kuna wachezaji wametoka pale pale Simba.
Ndio.
Labda niseme tu labda Simba ndo atatumia udhaifu wa wachezaji ambao walikuwepo TRA ambao anawafahamu kwa sababu walikuwa na training. Walikuwa na ile klabu ya Simba. Kwa hiyo baadhi ya walimu wanawajua wachezaji wa TRA.
Lakini tukizungumzia kwa wachezaji wa mmoja mmoja kwamba labda Simba anaweza akatumia advantage, labda kuna wachezaji alishakuwa nao afu baadaye akawaacha, labda pengine kutakuwa na mwanya wa kuwa na asilimia nyingi ya kushinda. Tukirudi nyuma kwa mechi ya juzi hapo Simba na Azam, tukiangalia Aishi Manula amefanya vizuri sana, hatukumuona ni labda kulegalega, labda tuseme Aishi Manula ndo huyu hapa aliotoka Simba, leo Simba anaikazia hivi, au Aishi Manula ndo amerudi upya. Kwa hiyo tusichukulie mtazamo sasa hivi wachezaji ni watu ambao wanajituma kwa timu yoyote.
Unatakiwa ujue kwanza Aishi Manula kabla kwa Simba alitokea wapi.
Ndio.
Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu Aishi Manula kabla ya kwenda Simba alitokea Azam. Kwa hiyo Azam ndo nyumbani kwa Aishi Manula. Kwa hiyo kwa kudaka vile kwa Aishi Manula, sio kwamba eti Aishi Manula alikuwa na usimba ndani yake kwamba alegeze au aonyeshe udhaifu kutokana na ile ni klabu yake ya zamani. Pale yupo kazini, si ndio? Na mpira sasa hivi ni kazi. Kwa hiyo sasa Aishi Manula anafanya kile kilichompeleka pale Azam na pale ndo nyumbani. Na tukizungumzia masuala ya TRA, si ndio? Kuhusu wachezaji wa Simba, nimesema hapo wale wachezaji ambao walikuwepo TRA ambao walipitia pale Simba, walimu wanawajua. Kuna kama mtu kama Matola anawajua wachezaji waliokuwepo pale TRA kwa sababu alikuwa anafanya nao mazoezi, si ndio? Kwa hiyo anajua uzuri wa mtu na anajua udhaifu wa mtu, wale wachezaji waliokuwepo pale.
Wa mtu.
Hiyo nahisi ndio itakuwa ni njia muhimu kwao Simba kujua udhaifu baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo TRA.
Labda unategemea kwa mechi ya leo hao wachezaji ukawakosa wakapangwa wengine. Maana TRA naye ana kikosi kipana.
Siku zote wanasemaga timu inayokupa ushindi kuibadilisha badilisha inakuwa sio vizuri, kwa sababu unaweza ukachange timu ukaja kupata matokeo ambayo sio tarajia.
Ndio.
Na siku zote mwalimu anampanga mtu kutokana na hitaji ambalo analitaka, si ndio?
Ndio.
Na anajua kabisa huyu mtu anaenda kunipa kitu fulani. Kwa hiyo hawezi kumpanga mtu tu ili mradi. Unajua kuna mpaka mtu anaenda anampanga mtu kwa kuwa mbadala wa fulani. Kuna kitu kimetokea, labda yule mtu ana majeraha, kwa labda kuna tatizo, lakini sio tu kila mtu anakuwa anapata nafasi kwenye timu kwa haraka haraka kwenye kikosi cha kwanza. Yes.
Na kingine tunakuja kwenye mjadala wa Elie Mpanzu na Ino, kwamba inavyosemekana takribani mechi mbili watu wa kuona kucheza, yani hata tuseme labda kipindi cha pili mapumziko yametokea, kipindi cha pili kimeanza, labda Mpanzu ameingia kwenye dakika 80 watu wa kumuona, labda naye kipindi cha pili Ino kumuona kwenye kipindi cha pili hawakumuona. Hawa wachezaji wana shida hipi mpaka sasa hivi kuto kuwaona katika mechi?
Ndio maana nikasema kwenye klabu kuna kuwaga kuna wasemaji. Unaweza ukasikia maneno mengi tu huku nje yanaongelewa, lakini msemaji wa klabu yeye ndio final. Kwamba vitu ambavyo vinaongeleka kwenye klabu yeye ndo anakuja kuviweka public, kila mtu ajue kwamba kuna tatizo gani, kuna nini na nini kinachoendelea Simba. Sasa hayo masuala ya wachezaji kama Ino pamoja na Elie Mpanzu, si ndio? Yawe yanakuwa katika technical bench pamoja na mwalimu.
Ndio.
Wao ndo wanajua kwa sababu zipi ambazo hawaanzishi au kwa sababu gani hawapati hata kipindi kimoja kama ni first half ama second half. Kwa hiyo ni mambo ya walimu, wao ndo wanajua wachezaji wana matatizo gani. Sisi, mimi na wewe hatujui.
Lakini katikati palitokea maneno mengi hapa, mbona Mpanzu achezi, mbona Ino naye acheze wakati performance yake ni nzuri sana, hatukumuona ni kucheza mechi mbili mfululizo.
Sasa ndio maana nikarudi tena pale pale kwa sababu kwamba mwalimu ndo anayejua mchezaji huyu yuko fiti kwa 100% anaweza kumtumikia katika hii mechi. Kama hayuko fiti basi hawezi kumpatia mechi. Na mwalimu vile vile anapata maelekezo kutoka kwa daktari. Kwa hiyo yeye ndo anajua mimi daktari kaniambia vipi kuhusu hawa wachezaji. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumpangia mwalimu, mashabiki hawezi kumpangia mwalimu. Mwalimu yeye anaenda na misimamo yake kama mwalimu.
Ndio. Na turudi upande wa pili. Leo Azam na Mbeya City wakikiwasha. Mechi kwako unaionaje Azam na Mbeya City jinsi wakikutana?
Azam na Mbeya City na Azam iko ugenini, ndio. Kwa hiyo hiyo ni mechi ndani ya mechi pia.
Ndio.
Yaani mimi napenda kusemaga mechi ndani ya mechi, sio mechi rahisi. Mbeya City kama tunavyojua wanapokuaga katika uwanja wao wa Sokoine, yaani inakuwaga ni balaa, yaani inakuwaga ni balaa.
Kivumbi na jasho.
Kwa hiyo Azam wametoka kucheza na mnyama, si ndio?
Na Simba.
Wametumia energy ya kutosha. Kwa hiyo nahisi leo mwalimu Florent Ibenge atafanya rotation. Kuna mabadiliko kidogo atafanya kwa sababu kuna wachezaji wametumia nguvu kiasi kikubwa. Kwa hiyo kuna ambao wapo ambao hawajaanza kipindi mechi iliyopita.
Lakini Azam kumbuka ana kikosi nacho kipana na ana wachezaji wengi wazuri.
Yes. Ndio maana nikasema ambao wale ambao hawajaanza katika kipindi cha kwanza katika mechi iliyopita, leo hiyo unaweza kaona ndo anaanza, alafu wale akaingia katika kipindi cha pili ambao walianza katika kipindi cha kwanza katika mechi ya Simba. Kwa hiyo kuna mabadiliko naona yatafanyika, kuna changes zitafanyika baadhi ya maeneo katika klabu ya Azam. Mbeya City kama tunavyojua wanakoma kumwanya. Wale ni watu wa kazi.
Ndio.
Yaani unapokutana na Mbeya City wao na wao wako tayari kujibizana na mtu yoyote.
Ndio.
Kama tunavyojua tena timu ya Mbeya City ina kocha ambaye timu kubwa anadhibiti sana. Yaani anakuwa cheza na timu kubwa anaonyesha ule uwezo wake na anakuwa anawapa morale. Je, Maxim ana licha ya ufundishaji pia anaishi nao wale wachezaji kama watoto zake, alafu anatoa morale. Unaona? Yaani ataka kwenye bench pale unasikia sauti yake yeye tu, umsikii mtu mwingine. Unamkumbuka alimwambiaga Anwar Jabir, wewe hutaki hela wewe. Cheza wewe. Unaona,
Ndio.
kwa hiyo yule ni mtu ambaye mhamasishaji.
Ndio.
Kwa hiyo Mbeya City wana kocha mzuri na pia wana mhamasishaji.
Yaani kocha mpaka anafikia hatua anasema wewe hutaki hela wewe, cheza.
Cheza. Kwa hiyo wachezaji anawahamasisha kwamba wewe ukionyesha kitu katika mechi kubwa watu watakuona. Kwa hiyo ndio hela yenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo cheza uonyeshe kitu.
Kwa hiyo ina maana leo kocha anategemea wachezaji wake wote wa Mbeya City kuonyesha kwa Azam.
Kwa yeah. Yeah, yani hilo sio swala la kuuliza. Yani hayo ni majibu tosha. Kwa hiyo Azam ana kibarua. Azam ana kibarua kutokana mechi iliyopita alitumia nguvu. Kwa hiyo akifanya masiala mechi inaweza kawa ngumu kwake. Kwa hapo ndo tunaangaliwa ufundi wa mwalimu Florent Ibenge.
Ndio.
Atakimix vipi kikosi chake, japokuwa kinachipukizi wana vipaji. Kama kuna mtoto Hassan Mzee, anakuja vizuri, ndio.
Ndio.
Kama unamuona kuna yule beki wa mwisho Twalib Nuh, yeye anafanya vizuri.
Ndio.
Yaani katika hilo Florent Ibenge amekuja kutuonyesha kitu kingine kwamba unaweza ukawa na wachezaji ambao ni wa chini lakini ukawafanya akawa juu kwa kuwaamini. Kwa hiyo wale kawaamini na wanamuonyesha kitu, wanamlipa kwa kweli.
Na kingine kocha Ibenge kidogo sasa hivi ameweka utofauti mkubwa kwa Azam, kwa sababu Azam, tukizungumzia Azam kwenye mechi kubwa kubwa hizi, huwa katika mechi moja lazima apoteze au ajitahidi atoe suluhu, lakini sasa hivi yani Azam hata akicheza na mechi kubwa, yani anachotaka ashinde au atoe suluhu. Pengine Ibenge amekuja na mfumo wa kitofauti na amekuja na energy ya kutosha kwa wachezaji wake, ndio maana inakuwa ngumu sana Ibenge kupoteza nguvu yani kwa wachezaji. Ndio maana unakuta timu yake inapocheza yeye muda wote amesimama.
Akiona mchezaji kidogo amekata upepo, anamtoa anamweka huyu, twende gurudumu liwake. Je, utofauti upi unaona kwa kocha na wachezaji wake mpaka hivi sasa?
Yaani ndio maana nikasema mwalimu licha ya kujua kufundisha, je, unaishi vipi na wachezaji wako?
Ndio.
Ili ujue kila mmoja udhaifu wake na ili ujue kwamba huyu unaweza kumtumia kwa dakika ngapi. Ndio, hayo ni mawasiliano mazuri kutokana na watu walokuzunguka, ile benchi ilokuzunguka, kila mtu ana kazi yake pale, si ndio? Kwa kila mmoja unapitia ili akupe majibu ya mchezaji husika. Yaani hiyo ni kazi kubwa ya mwalimu ambaye anatakiwa kuifanya. Sio kufundisha tu, ila wale watu wanaokuzunguka pia wanakupa majibu yaliokuwa sahihi kutokana na kila mchezaji. Kwa sababu wewe unafundisha pale kwenye pitch, unafundisha mifumo nini, lakini je, kuna mtaalamu wa physical, si ndio? Kuna daktari pale anaangalia huyu anaweza kumudu dakika ngapi. Yaani kila mtu ana ujuzi wake katika lile benchi. Kwa wale unatakiwa wapitie kila mmoja akupe ripoti au wakufuate wakupe ripoti. Kwa hiyo ukikaa bila kuishi nao watu vizuri, wanaweza wakakulisha matango pori. Na
Kwa pengine labda Ibenge anaishi na wachezaji wake vizuri, ndio maana wanakuwa wanampa matokeo mazuri.
yes, kabisa, kwa sababu mwalimu ukishakuwa na msuguano na wachezaji wako au benchi la ufundi, lazima kutakuwa kuna hitilafu tu.
Ndio.
Lazima kutakuwa kuna hitilafu. Lakini mwalimu anaishi nao vizuri na anaipanga timu yake vizuri. Kwa hiyo ndio maana anapata mawasiliano kwa kila mmoja aliyokuwa naye katika benchi la ufundi.
Ndio. Ndio inapelekea sasa leo Azam na Mbeya City. Tukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja wa Azam tayari yupo tayari na mchezo wa leo, na tukiangalia mchezaji wa Mbeya City mmoja mmoja naye yupo tayari na mchezo wa leo. Tunaizungumzia hii mechi ya Azam na Mbeya City. Kwa Mbeya City kwao ni kama dabi.
Yaani Mbeya City hawanaga mechi kubwa, hawanaga mechi ndogo katika uwanja wa Sokoine, si ndio? Kwa hiyo Mbeya City wanakifanya kile kile ambacho walichowahi kukifanyaga nyuma, kwa sababu timu kubwa zilikuwa zikiendaga pale, aisee, inakuwaga ni hatari.
Ndio maana nimezungumzia mechi kwake ni kama dabi. Yaani hapa sio Azam tu, hata ikienda Yanga, ikienda Simba, mechi kwao wanafanya kama dabi. Ndio maana unakuta wengi wa mashabiki wanakuwa wengi sana kuitazama hii mechi ya Mbeya City na dhidi ya Azam, dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga.
Yaani nikisema kweli mechi za leo zote ni mechi nzuri, lakini zote zinachezwa muda mmoja. Jinsi ya kujigawa sasa hapo ndio, kwa sababu zinachezwa mkoani, viwanja vile havina taa. Laiti ingekuwa mechi moja yani zinapishana hivi, moja ingekuwa inachezwa labda saa 1 au saa 12, tungepata burudani nzuri sana, lakini mechi zinapigwa muda mmoja. Kwa kuna burudani watu watakuwa na, kwa sababu wengine watabezi katika mechi fulani, lakini leo kwa kuna mechi nzuri sana. Zingepishana muda, lakini ndio hivyo, kutokana na taa kwenye uwanja husika hakuna taa, inabidi ichezwe tu muda mmoja. Mbeya.
Na kingine tunarudi nyuma kwenye swala la Simba kwamba sasa hivi watoa malalamiko yao kuhusiana na bodi ya ligi kuwapangia mechi karibu karibu. Simba ametoka kucheza hapo juzi, wanacheza leo tarehe 9 na wanacheza tarehe 12 sikosei, na watacheza tarehe 15. Je, mechi kwao haitokuwa na uzito?
Shida ipo, lakini sasa utafanyaje kati ndo ratiba ndo ishapangwa, si ndio?
Lakini inakuwa ni ngumu sana kupangiwa mechi karibu karibu kushinda mwenzake.
Shida kuwepo ipo, lakini sasa si unajua kila kitu kikishapangwa ratiba ishakuwepo, yaani kuivuruga ratiba haiwezekani. Umeona Yanga alicheza back to back. Alicheza back to back, baada ya siku mbili, siku ya tatu anaingia kwenye mechi. Baada ya siku mbili, siku ya tatu anaingia kwenye mechi. Japokuwa hatuna hivyo vitu vya kulikava kwa hivyo, lakini ndio hivyo ratiba ishapangwa kupangwa.
Au pengine labda Simba kutokuwa, yani labda kuwezekana na kiporo chake, ndio maana amepangiwa mechi karibu karibu.
Yote inawezekana kwa sababu watu wanakimbizana ratiba. Ratiba jinsi ilivyo, tunatakiwa iwe hivyo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Adelink Habari, pia usisahau kusubscribe Adelink Habari, na pia usisahau kusubscribe Tbr24 Media. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana, tukiwa kwenye jicho letu leo la michezo na burudani. Burudika ukimwona Golikipa hajawahi kufungwa hata mechi hii moja, ndo golikipa mwenye clean sheet nyingi duniani. Tukizungumzia kwa bara la Afrika hatutomtendea haki, yani tunasema duniani hajawahi kufungika. Jada Ibrahim. Ni mimi hapa mwandishi wako Aiman Lapala, tukifunga kipindi cha Jicho Letu leo. Asante.